Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania kwenye mambo yetu yani. Yeah.
Kwa sababu ujue sisi tulivyo katika mahusiano, kila mtu ana vile ambavyo huwa anapenda, sio unaelewa? Yaani kuna ile unampenda mtu unapitiliza mpaka unamfumania anafanya kitu kibaya, lakini sio unamwambia basi umefanya vibaya tu, lakini kwa bahati mbaya mama, mimi bado nakupenda, sio unaelewa? Yaani fanya yote urudi nyumbani, mimi bado nakupenda, tunaendana tu mimi na wewe. Yeah.
Na ngoma hii hapa sasa unafikiri imekufikisha wapi?
Kwanza imenipa heshima. Imenifikisha sehemu pakubwa sana bro. Mimi sasa hivi kuna baadhi ya watu nikikutana nao nikianza kujitambulisha, naambia no, usijitambulishe, tunakujua wewe umeimba tunaendana. Sio unaelewa? Yaani nikafanya kama jana nilipofika Mlimani City tu nilivyopokelewa, wakaenda kunipeleka pale VIP nimekaa. Yaani kila mtu anakuja, Brother Jux, mimi naitwa B2K, naambia no, B2K usijitambulishe, sisi tunakujua. Sio kwamba tuone unachokifanya. Tunaona na tunaheshimu unachokifanya. Kwa hiyo unakuta ile kwangu mimi ikaniletea nguvu zaidi. Unakutana na watu ambao sijawahi kukutana nao, Mbosso anakuambia da, B2K unajua mwanangu, mimi nakujua, nakufahamu vizuri, najua hata kama hatujawahi kuonana nakufahamu vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu naweza nikasema imenifungulia njia, kwa sababu kila anaye naye ananiambia bwana, mimi nimekujua kupitia ngoma ya Tunaendana.
Na kwa saizi project ambayo iko hewani ni ipi?
Kwanza na album inaitwa Changamoto ya Mambo 10. Bado naipambania, na katika hiyo album kuna nyimbo 4, zote hizo nyimbo 4 zina video. Nyimbo 6 sijaachia video bado, kwa hiyo nitakuwa naachia kidogo kidogo video.
Na kwenye album ni kwamba ni album ya video au album ya audio?
Album nimeachia ya audio, lakini kila baada ya mwezi naachia video moja ya nyimbo ya kwenye album. Kwa mfano kama sasa hivi nimeachia video ya Swaga, nimeachia video ya Wala, sio unaelewa? Nimeachia video ya Vipi, yeah.
Na tutegemee nini sasa baada ya kuachia video, mapokezi yakoje?
Mapokezi yamekuwa makubwa, lakini pia kwa sasa hivi bro naweza kusema naweza kuachia, kwa sababu sasa hivi nina collab mbili nimezifanya na brother Jinako na brother Nay. Kwa hiyo muda wote naweza nikaachia collab ya mtu yeyote, kwa sababu nataka kuwa mkubwa sasa zaidi. Target yangu ilikuwa nifanye vizuri kusini, alafu ndio nije nitafute Tanzania. So nimefanya vizuri kusini na namshukuru Mungu pia Tanzania, hata hapa Dar es Salaam sasa hivi nikitembea tunasema ya B2K yule, B2K yule. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kuachia collab ili nijulikane mimi niwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo nafikia sasa hivi project inayofuata naachia video bro, naachia nyimbo ambayo ni collab bro.
Umetajwa kuwa na mahusiano na dem fulani hivi anafanya mambo ya Bongo Movie, ni kweli? Mbona cheka? Mbona cheka tu?
Nafikiri tutapata majibu mbele, sasa hivi mapema blaza kusema.
Sasa tutapata majibu vipi mbele wakati wewe uko hapa?
Unajua kwa sababu gani? Naweza kusema ni mapema kutamka kwa sababu kila mtu anakuwa na sababu zake kwenye kufanya mambo. Kwa hiyo mimi naweza kusema muda ukifika jamani nitasema.
Unahusishwa na Brenda, labda tuweke wazi, wa siri za familia, ikoje hii? Na kwa nini watu wakuhusishe wewe na Brenda?
Unajua kila mtu kwanza kuna umekaa tu na mtu akafikiria vibaya bro.
Kwa nini watu waende specific kwenye vibaya na sio vizuri?
Kwa sababu tulio wengi, mtu akiona mmesimama hivi au mmekaa sehemu, yani kila mtu hawezi kusema wewe ni dada yake au ni ndugu yake tu wa karibu, anasema ni mpenzi wake.
Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe Brenda na si mwingine? Kwa nini wewe ukae na watu wengine?
Nakaa na wengi.
Kwa nini iwe Brenda tu, Brenda, Brenda?
Tunaweza tukawa tunaendana.
Sasa kama mnaendana,
Tunaweza tukawa tunaendana. Tunaweza tukawa tunaendana tu brother.
wewe una
Tunaweza tukawa tunaendana na Brenda. Yeah. Hivyo tu brother kikubwa.
Kwa hiyo kama mnaendana basi
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo bro. Yeah.
mbona unacheka tu? Kwanza kicheko tafsiri yake ni nini?
Furaha. Yeah.
Furaha ambayo inaendana na ukweli.
Yeah.
Kuna ukweli au hakuna ukweli?
Brother, vyote vinawezekana. Kuna kama kuna ukweli au hakuna ukweli. Kwa vyote vinawezekana.
Au watu wanazusha au stories za Instagram?
Kuna muda utafika tutajua kwamba ni story za Instagram au la. Kwa sababu sasa hivi ni mapema bro. Kwa sababu mimi mtu mzima, yeye mtu mzima. Si umeelewa? Na unapoanzisha mahusiano mapya, maana yake kuna watu wanatakiwa Ukatisha nao mazoea kabisa, si umeelewa? Mimi naweza nikasema yes, natoka naye alafu kumbe yeye alikuwa bado anataka kurudi kwa hiyo hawezi kuwa serious na mimi. Si umeelewa? Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni mahusiano ya mara moja, one night stand kama Harmonize au ni?
Mahusiano ambao hamna mahusiano ambao yanakuwa ya mara moja. Unajua ukishaingia kwenye mahusiano maana tayari umekuwa yaani uko serious na kile kitu ambacho unakifanya. Sio, umeelewa? Kwa sababu kama unataka mtu wa mara moja sasa hivi, si unapita tu sehemu yoyote ile unapita, unafanya harakati zako.
Kwa hiyo Brenda ni ndoa kabisa au?
Mungu akijalia brother, hatuwezi kuongelea ya mbele sana.
Vikao nini vimeshaanza au? Kwa sababu ukianza kusikia Mungu akijalia labda kuna vikao, naomba Mungu ajalie jambo likamilike.
Brother, mimi nafikiri kila kitu kitakuja kuongelewa mbele kwa sababu sasa hivi mimi nje na haya ambayo anaongea bro, mimi na mke.
Kwa hiyo sasa itakuwaje?
Mimi na mke brother. Yeah.
Kwa hiyo sasa sikiliza. Sawa, sisi tunaheshimu, lakini hizi kwa hiyo ni uongo au wewe unaruhusiwa kuwa na parking au wewe ni una limitation?
Naitwa Sharifu na naruhusiwa kuoa hata wanne.
Mke wako anawezaje kuipokea hii? Au kuna mazungumzo kabla mjaoana au unamwambia tu kwa sababu mimi parking ipo?
Lazima ukae uongee naye kwanza. Kwa akikubali nitasema yes. Akigoma basi.
Lakini yeye mke wako anajua kabisa mke wa pili atakuwa Brenda.
Hapana, hajui.
Kwa hiyo itakuwaje kama interview ataiona?
Basi imetokea, nitafanyaje? Yeah.
Na Brenda mwenyewe yuko tayari kuweka hili jambo wazi au
Nafikiri yeye atakuja kuzungumzia sasa. Yeah.
atazungumzia?
Kwamba yeye yuko tayari kuwa na mimi, kwamba yeye bwana, mimi kama Brenda natoka na mtu kama anaitwa B2K.
Na unafikiri ni sahihi haya mambo yaende kwenye mitandao tu hivi bila kuzungumza na mtu?
Kwa nini nimesema nini kibaya? Mbona mimi nimesema kibaya?
Labda uhusiano ulikuwa wa chini chini.
Hamna mapenzi ambayo wanajificha bro. Yaani mapenzi utaanza atajificha atajificha, baadaye kila mtu ataona tu. Yeah.
Kwa hiyo mmeanza afu baadaye saizi kila mtu anajua.
Hatujaanza bado. Bado hatujaanza.
Sasa mbona hatukuelewi?
Sio rasmi, sio rasmi.
Mbona hatukuelewi yani?
Sio rasmi. Ikiwa rasmi
Yaani sio rasmi, sasa bado mnaibaiba.
Hatuibibi. Hatuibibi.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi watu wazima tunaelewana brother. Niseme tu mimi naitwa B2K, na share hivi karibuni nyimbo yangu mpya ambayo inaitwa Hero. Lakini pia naomba sana supporters zao wanaweza kanifollow Instagram @B2K mnyama 25.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania kwenye mambo yetu yani. Yeah.